Sawa. Sasa as I said before, kuna vitu ambavyo huwa tunavitafakarigi, tumeona leo tuvilete mezani ili tuweze kuzungumza na wewe msikilizaji. Sasa tunatofautiana katika vitu vingi sana binadamu, tunatofautiana katika fikra mbalimbali, tunatofautiana jinsi gani ambavyo tunaishi and stuff like that.
Je,
Sasa kitu ambacho mimi ningetaka nifahamu zaidi ni kwamba kati ya elimu ya mtaa na elimu ya darasani, unadhani mtu anahitaji ipi zaidi ili kuweza kutusua kimaisha?
Ko mimi naamini elimu ya shule muhimu sana. Yaani elimu ya mtaa ndio ninayo, lakini inapigwa sana. Napigwa kwa sababu sijui njia ya kutokea, yani nakuwa nakomaa kimtaa mtaa. But pengine ningekuwa na elimu ya shule yenyewe, sio certificate, diploma, yani una ule kwamba umesomea kitu fulani professional, una degree ya kitu fulani, una masters ya kitu fulani, and then ukachanganya na akili ya mtaani, ungekuwa unatisha zaidi.
Kwa upande wangu pia, sio kwa ubaya, I would go kwa elimu ya kitaani.
You go for elimu ya kitaani.
Yes.
Lakini tukumbuke kwamba sio kila mtu mtaani ana kipaji. Unajua tunapozungumzia kipaji, not everybody anaweza kuwa mtangazaji.
Elimu ya mtaa na elimu ya shuleni ni elimu mbili tofauti.
Yeah. Sana.
Mtu imara ameandika pointi zake kwenye karatasi bwana.
Na
Ndio.
Kubali.
kutoboa ni bahati.
Kabisa.
Haijalishi elimu, haijalishi mtaa.
Kwenye maisha.
Sijui unanielewa?
God given.
Yani kutoboa, mtu yoyote kutoboa yani anatoboa kwa ajili ya bahati, haijalishi elimu yako. Ndio maana kuna mtu hajui kuandika, hajui kusoma, katoboa.
Huyo ni harakeli sasa.
Na ndio maana kuna mtu yupo mtaani pia amesoma vizuri sana, ana degree 3 lakini yupo nyumbani kalala.
Sio kwamba nasubiri kuajiriwa.
Yeye kachili. Afu anasema hajatoboa, yani maisha ni magumu tayari, hajaitumia elimu yake yote. Lakini kuna muuni yupo mtaani anahangaika, anaishi vizuri tu na atamwajiri huyo jamaa.
Kaajiri.
Kwa hiyo mtaa kuna pati yake.
Mitaa imetulea.
Kama inakulea inabidi uishi nayo hivyo hivyo.
Amini hivyo.
Lakini inakuwa inapendeza pia kama umesoma kidogo ukachanganya na mtaa, au kama una ya mtaa afu ukaenda ukasoma kidogo, inakuwa imara sana.
Inakuwa lit.
Angalia watu wengi ambao wamefanikiwa pia kama wana elimu tu ya mtaani afu wakapata mafanikio wakatoboa, wakienda tena wakichukua ya shuleni wanapata bomu kubwa sana hapo na wanafanikiwa zaidi yani.
Very true.
Block 89.